Nataka ni break down mziki sasa kwa vijana ambao wamekuja Afrika kuja hapa Marekani, ambao mtu ameshakuwa na miaka 24 na 5 na yeye anavamia mziki. Mimi naita hiyo ni kuvamia, kwa sababu mziki na watu ambao wanaotakia kuimba mziki ni watu ambao wana vipaji, yani ni kizalikio. Ukiingia tu studio hakuna time ya wewe kubabaika kwenda huku na huku. Ukiingia unajua kitu unaenda kukifanya kwa sababu ya nini? Ni kipaji chako. Ukijifunza unajua nini unachojifunza, na ukiimba unajua ni nini unachoimba. Sasa ukiangalia vijana wengi hapa Marekani, tuseme hawana makazi, hawana ideas, hawana vitu vya kufanya. Unaona, mtu akishanunua nguo huko online anataka na yeye afanye mziki, kwa sababu YouTube iko free, hakuna requirement za wewe uposti mziki YouTube, na ndio maana tumeona watu wengi ambao wanauvamia tu mziki, alafu yani wanatuaibisha, sometime wanatuaibisha. So ingekuwa watu wa YouTube wanasikiaga hizi lugha ambazo sisi tunatumia kuimba mziki, nafikiri wengi wetu tungekuwa tushafungiwa, kwa sababu tunafanya kitu ambacho hatukijui. Tunaona tuimbe tu, kwa sababu studio tunajitengenezea wenyewe. Unaweza ukanunua PC, ukanunua nini na vifaa, ukaanza kutengeneza mziki ndani mwako. Kwa sababu ya nini? Unapata hela. Lakini mziki unabidi uwe na kipaji, ndugu yangu, ili uimbe mziki. So ukiangalia wote wasanii ambao wanaimba hapa Marekani hawana lolote, wanaimba alafu wanajifanya ni wasanii wakubwa, lakini hakuna lolote. Hawana vipaji, hawajui kutengeneza, hawana idea. Badala ya kuwashauri watu kwenye mziki, wao wanaimba vitu ambavyo havieleweki. Kuna miziki ambayo mimi nimeisikiliza nimeshindwa hata ku break down huo mziki unafanana na mziki gani au unafanana na nini. So kama una kipaji usiimbe mziki, lakini kama una kipaji fanya mziki, kwa sababu labda mziki unaweza kukutoa katika njia moja au nyingine, lakini kutoka kwenye mziki ni vigumu, yani ni kitu kigumu, kinahitaji wewe upambane kweli na ufanye kazi, ufanye mziki ambao unaeleweka na una potential kupendwa na watu, kwa sababu platform kama YouTube ni ngumu kukupa hela ambazo wewe unataka upate, kwa sababu hata ukipata 1 million viewers kwenye chaneli yako nzima, hizo sio hela ambazo wewe unaweza kusema eti umefanikiwa kwenye mziki, kwa sababu 1 million viewers ni iko na 1500 ya Kimarekani. Sasa hapo utakuwa umefanya gharama ma video ambavyo umejua video 4, video 5 ambazo umezilipia hela za kuzidi hizo. So unakuja kufanya calculation unakuta mziki huja kuingizia kitu chochote kile, kwa sababu wasanii wengi wanapataga pesa kuhusiana na show. Msanii kama haupatagi mashow, nafikiri ni vigumu wewe kupata pesa, labda tu ujibrand huko kwa social media kama Instagram, no wadanganye watu kama wewe una hela, kumbe hauna chochote unachokifanya, na unawadanganya watu, kwa sababu watu wengi wakishaona wewe umeangalia na watu 10,000 wanadhani huyu mtu ashakuwa mtu mkubwa, wakati viewers hizo watu wananunua, wengine wana boost viewers ili waonekane tu wana numbers, lakini hawana chochote ambacho wanachofaidi katika huo mchakato wote wa muziki. Mimi nitakachokushauri wewe kijana ambaye unaenda kuvamia muziki na unaishi Marekani, kama una kipaji acha muziki, unapoteza muda, alafu usitusumbue sisi ambao hatukusupport eti tusubscribe wala tukuangalie wakati kitu unachokifanya kieleweki. So kama una kipaji acha, lakini kama una kipaji jitahidi utengeneze ngoma ambazo zinaeleweka, zinashauri, au kama ni za mapenzi zinaeleweka na zipendwe. Ufanye effort, ujifunze kabla ya kwenda studio. Usivamie studio kwa sababu una vifaa. Ni mimi hapa Hussein Kubwa, mshauri ambaye sijui kila kitu, lakini najitahidi kadri ninavyoweza ili niwape ushauri wenzangu ambao wanajiingiza katika vitu mbalimbali. Asante sana. Usisahau kusubscribe channel yangu ili na shauri kama haya.